Habari za muda huu ndugu zangu, wana madereva wa Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa ni wazima wa afya na mnaendelea na majukumu yenu ya kila siku. Ndugu zangu madereva, tumepewa mamlaka na serikali ya kuwaongoza na kusikiliza kero zenu na kuzifanyia kazi, lakini tuna upungufu wa elimu ambayo tumeitoa miaka 3 kuhusu taasisi, na mpaka muda huu madereva waliojiunga ni wachache sana, tofauti na jinsi mlivyokuwa mnahitaji taasisi yenu. Sasa basi, kuna jukumu la madereva kutambua wao ni akina nani, haswa nyewe wataalamu ambao ni wanatasnia. Nazungumzia wanatasnia ni madereva wote waliokuwa na vyeti, waliokuwa na leseni zao. Haijalishi una cheti, lakini kama una leseni tayari wewe ni mtaalamu ambaye unahitajika kujiunga na taasisi ya TATAMATA. Niwaombe sana ndugu zangu madereva, kwa wingi wenu, mtakapojiunga na taasisi, kuna kitu tutafanya ambacho hakijawahi kufanyika kabisa Tanzania hii kwenye ngazi ya madereva nchi hii. Kwa sababu kwanza kabisa tutambue, taasisi yoyote ya kitaaluma inapokuwa imekusanya wale wanataaluma na kuzungumzia taaluma yao, ni rahisi sana hususan serikali kuwasikiliza. Tofauti na sasa hivi tuko kwenye mfumo wa vyama vingi vya kidereva, lakini taasisi ya TATAMATA ambayo ndio taasisi ya taaluma sasa haina wale wanataaluma ambao wanatakiwa kwa majority au kwa wingi wao waweze kuwa kwenye taasisi yao ili kuweza kuzungumzia utaaluma wao kwa pamoja. Ni malengo yangu kuwa ifikapo Disemba mwaka huu, target yetu ilikuwa ni madereva 1000 kujiunga na taasisi. Lakini kwa asilimia zilizopo tunahitaji madereva kujiunga kwa wingi, na kujiunga kwenu kwa wingi kwenye taasisi hii ndiyo mafanikio ya dereva Tanzania. Sisi viongozi peke yetu hatutaweza kwenda mbele. Kuna ambao wanasema viongozi fanyeni tuone mnachokifanya alafu tutakuja. Tutafanyaje bila nyie kuwa ndani ya taasisi? Sisi tutauza viwanja vyetu, tutauza kuku, ng'ombe kuendesha hii taasisi. Kwa sababu ili kufanya kitu kunahitaji keep forward. Kule tutaendaje? Hapo tutaulizaje? Kwa uchache tuliopo tutaweza? Kujiunga ni shilingi 25,000. Ambayo 15,000 ni kitambulisho chako ambacho utakuwa nacho, alafu 5,000 ni kiingilio, shilingi 5,000 ni ada yako ya mwezi, inategemea unalipa miezi mingapi. Kwa hiyo ndugu zangu madereva wa Tanzania, hii message iwafikie kwamba kujiunga kwenye taasisi ndiko kunasababisha kupata nguvu ya taasisi kufanya kazi ikiwa inajiamini kwamba nyuma viongozi waliopo mbele, nyuma kuna watu wanaoisupport taasisi. Sasa wapo watu ambao hawapo kwenye taasisi, hawana michango yote kwenye taasisi, alafu wanasema fanyeni, mkishafanya tutaingia. Kiukweli hizi ni zana ambazo zimepitwa na wakati, na wale ambao wanajifahamu, wanajua taaluma yangu ni nani, njoo TATAMATA, jiunge kwenye taasisi yako ya TATAMATA. Hakuna kitu ambacho hakitafanyika ndani ya taasisi ya TATAMATA. Mpaka niseme haya, ina maana madereva niliyosema kwamba lazima madereva mjoin, mje tuende na nyie tukazungumze pamoja. Mlishawahi kutuambia 2021, 2022, 21 mpaka 21, 22 nadhani. Mlishawahi kutuambia mimi, Wimile, Shubet, Materu twendeni, Shubet twendeni, Wimile twendeni, tuko nyuma yenu. Tulifanya kile ambacho mlitaka madereva, lakini mlitusaliti, tukaishia kwenye viunga vya majengo ya serikali zikiwepo mahakama, polisi Na baadhi ya usalama wa taifa, tukawa tuna zile kesi zilibaki kwetu, wengi tuliuza rasilimali zetu, na baada ya hapo tukarudi sasa kutengeneza taasisi ambazo zinakwenda kutengeneza uwiano wa sheria. Mfano, TATAMATA ni taasisi ya taaluma, CHAWAMATA ni taasisi ambayo inatetea ajira na mahusiano kazini, ni pacha wetu, pamoja na TADU, TAROTU na KOTUTI. Hizi taasisi nyingine kama TIMD ni taasisi ambazo zinaweza zikashirikiana na TATAMATA kuleta mapinduzi fulani ambayo kama TIMD itasimama kwenye eneo fulani na TATAMATA ikasimama eneo fulani, alafu ile skeleton tukaipeleka trade union, alafu trade union ikafanya kazi yake, association ikafanya kazi yake. Sasa nikisema association nazungumza vikundi vilivyopo kwenye madereva huko, navyo vinatufaa kwa sababu ni vikundi ambavyo vinasaidia madereva immediately. Niseme sababu kubwa ya serikali kuweka uwiano wa taasisi na vyama kusajiliwa haikukosea. Haikukosea kwa sababu sera, mfano TATAMATA sera yake ni taaluma. Ni taaluma. Sera ya TATAMATA ni taaluma. Sasa madereva niwaachie hapa. Komenti zitakazofuata zitaendana na ile hoja ya Samson Mwakisiala kuhusu miinuko ambayo kama taasisi ya TATAMATA tutaibeba ile hoja ya Samson Mwakisiala. Tutaibeba ile hoja ya Samson Mwakisiala kuhusu miinuko yote aliyozungumzia kuhusu mkoa wa Mbeya na mkoa wa Songwe. Kwa ndugu zangu, nimeongea kifupi hivyo kwa sababu mambo ni mengi na muda ni mchache. Sasa madereva nimeshawapeleka kwenye engo ya nini viongozi wafanye. Mlishatuagiza tulifanya, lakini tukaishia kwenye magereza, tukaishia kwenye majengo ya serikali na wachache walikuja. Niwashukuru madereva waliochanga kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya sisi kutoka. Lakini mwisho wa siku turudi tena sasa ili tuende pamoja. Ili tuweze kwenda pamoja sasa tunahitaji madereva wote kujiunga kwenye taasisi zote hizi mnazoziona bila kujali taasisi fulani, taasisi fulani. Lakini tukiwa na majority tunaweza tukapiga hatua kubwa sana kwenye sekta yetu ya udereva. Tukikaa kimya, ndugu zangu, kwenye sekta ya udereva hii tutazulumiwa, na kama tutakaa kimya tusipotoa mapendekezo na matamko kwa sasa hivi na tukakata sheria zote, madereva tutanyanyaswa, mwaka ujao tutanyanyaswa. Hii ni mama kamkanye mwanao. Lakini Godlove Materu, Tunduma moja. Shukrani sana madereva wa Tanzania.